Na mara baada ya kundi la pili la kikosi chetu cha Simba Sports Club, wachezaji ambao waliondoka awamu ya pili kama ambavyo semaji la CAF Ahmed Ally alivyoeleza siku ya kwanza, wakati kundi la kwanza la wachezaji likiondoka, hii leo kundi la pili limewasili hapa Ismailia Egypt kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema pre-season. Wachezaji ambao walitarajiwa wote kuwepo katika kundi la pili ikiwemo Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber, Morris Abraham, Abdallah Semfuko na wachezaji wengine tofauti tofauti ambao walikuwepo katika kundi la pili wamewasili hapa Ismailia Egypt kwa ajili ya kuweka maandalizi ya msimu ujao. Na mara baada ya kuwasili, kocha mkuu pamoja na msaidizi wake waliwapokea wachezaji wao, lakini pia walizungumza nao mambo mawili matatu, safari ilikuwaje, lakini wale wachezaji wapya ambao hawakupata nafasi ya kuzungumza nao waliwakaribisha na vitu vya namna hiyo, kama ambavyo unaona hapo. Mtaalamu Fadlu Davids alionekana kuwa mwenye furaha, lakini pia hata wale wachezaji ambao walionekana kusalimiana na mwalimu wote walionekana kuwa na furaha. Na mara baada ya zoezi hilo wachezaji walienda kupata chakula cha mchana, lakini pia walienda kupata muda wa kupumzika, na kisha mara baada ya muda wa kupumzika watajiunga pamoja na wenzao kwa ajili ya kuanza session yao ya kwanza mazoezi, ingawa wale wenzao ambao walishatangulia wana zaidi ya session tatu mpaka nne ambazo tayari walikuwa wameshaanza mazoezi hapa Ismailia Egypt. Kiujumla, wachezaji wote wako tayari, wachezaji wote wana utimamu na kila mmoja akitamani kwenda kufanya kile ambacho Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake watawapatia, lakini pia kila mmoja akiwa na ile commitment kubwa ya kuhakikisha anafanya maandalizi mazuri na kwenda kufanya vizuri kwenye msimu wa kimashindano ambao utaanza hapo mwezi ujao. Sisi Simba TV tuko hapa Ismailia Egypt kuhakikisha tunakutaarifu na kuhabarisha wewe mshabiki, mwanachama wa Simba Sports Club, unafahamu na kujua vyote ambavyo vinaendelea hapa Ismailia Egypt. Kiujumla mambo ni mazuri, kila kitu kinakwenda vizuri, wachezaji wote wako vizuri, benchi la ufundi liko vizuri na kila kitu ambacho kimepangwa kufanyika hapa hadi hivi sasa kinakwenda vizuri. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Ismailia Egypt. Usiache kuangalia na kufuatilia.
Mohamed Ali Bajaber.
Hatimaye mashine nyingine mpya ndani ya Simba, Mohamed Ali Bajaber. Mchakato wake ulikuwaje hadi anapatikana, lakini nini ambacho unatamani kuwanufaisha, kuwaeleza, kuambia wanasimba kuhusiana na mchezaji wetu huyo mpya?
Kwa wale ambao hawakuwahi kumuona Shehani Rashid akicheza alivyokuwa, basi wakati wao wa kumuona Shehani Rashid watamuona kupitia Mohamed Bajaber. Yes, wanafanana muonekano weupe ule mpaka ufundi wao.
Hebu ngoja semaje? Shehani huyu ambaye alikuwa anacheza na Matola Simba Sports?
Huyo huyo Bajaber ni left footer, lakini ana uwezo wa kucheza dimba la juu, ana uwezo wa kutokea pembeni kote kuwili, kushoto na kulia, alafu ana uwezo wa kucheza namba 10 Bajaber.
Sasa hapo mbele kutapangika vipi hapo?
Mimi mwenyewe sijui. Huu ndo wakati wa kumwombea sana dua Fadlu aweze kufanya vitu vilivyonyooka. Ni wakati mgumu sana. Unajua leo ushaenda kwenye sherehe alafu umewekewa buffet. Ukipiga hatua moja pilau, ukipiga hatua pili wali nazi, ukisogea mbele biriani kuku, mbele biriani ngamia, ukisogea mbele kidogo na utandizi mzuzu, unachanganyikiwa.
Mbele mandi.
Hiyo ndio Simba Sports Club.
So mchezo hiyo kaka.
Hakuna trailer matikiti tupu. Kila trailer ina kitu cha maana. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mohamed Bajaber tulimfuatilia akiwa na Polisi Kenya kwenye ligi ya Kenya. Tukamwangalia mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ndiyo msaada mkubwa sana wa Bajaber kwa Polisi Kenya kuchukua ubingwa. Baada ya kuridhika na ubora wake, tukamuuliza mwalimu wake Etienne Ndayiragije, bwana huyu mtu yukoje? Jibu lake ni moja tu, atawafaa pakubwa mno. Baada ya yeye kututhibitisha hivyo, Hatukuwa na kona kona nyingi. Straight tukaulizia bei yake, tukatajiwa bei yake, tukaulizia tuwalipe kwa dola ama tuwalipe kwa Kenya shillings, wakasema kwa Kenya shillings, hela ikaingia, tukazungumza na mchezaji, tukakubaliana Bajaber ni mali ya Simba Sports Club. Nikwambie kitu kimoja cha kihistoria. Wachezaji wengi wa Kenya wana bahati ya kufanya vizuri sana na Simba Sports Club. Sitoenda mbali huko nikasumbua akili za watu, lakini tukianza kwa Kahata, tukija kwa Onyango, Kagere si mtaji kwa sababu sio Mkenya, lakini tulimchukua kutokea naye akafanya vizuri kweli kweli. Achana na Dan Sserunkuma, ile ilikuwa bahati mbaya.
Achana na huko kaka, huko mbali sana.
Lakini wengi wazuri ambao tumewachukua Kenya wamefanya vizuri sana. Sasa huu ni mwendelezo wa Wakenya kufanya vizuri wakiwa na Simba Sports Club, na sasa ni wakati wa Mohamed Bajaber. Na Bajaber ni kiungo mwenye akili, yani ni fundi. Kwa wale ambao hawakubahatika kumwona Haruna Moshi Boban, watamuona kwa Bajaber.
Kaka Haruna.
Kwa wale ambao hawakumfaidi vizuri Ibrahim Ajib, watamuona kwa Bajaber. Kwa wale ambao hawakumuona sawa sawa Ramadhani Chombo Redondo, watamuona kwa Bajaber. Yani Bajaber amecomprise, ana vitu vingi ndani yake. Bajaber ni mchezaji ambaye ana uwezo na ubora wa hali ya juu sana. Ana uwezo wa kusaidia timu kufunga, ana uwezo wa kufunga yeye mwenyewe kwa maana ya kucreate nafasi, na ana uwezo na IQ yake ya mpira ni ya kiwango cha, mimi kwa miaka hivi karibuni naweza kusema kwamba sijawahi kuona mchezaji wa namna hiyo. Ni mchezaji tegemeo mno kwa Wakenya, ni mchezaji ambaye Wakenya wanajiringia kuwa naye, ni mchezaji ambaye kusema kweli anapokuwa kwenye uwanja una uhakika muda wowote atafanya jambo la msaada kwenye timu yenu. Ana akili, ana vision, ana utawala mpira. Ni wale wachezaji wasio, yani hata akiwa na watu sita, Bajaber anaomba mali na anaondoka kati kati yao. Bajaber ni akili ya kiwango. Sasa Simba Sports Club ilikuwa inahitaji mtu wa namna hiyo, mtu wa aina ya Bajaber ili kuja kulainisha mipango. Kuna wakati mechi inakuwa ngumu sana, unahitaji akili ya mtu iweze kufanya kazi. Kama unakumbuka wakati fulani mechi inaweza kuwa ngumu sana, alafu Clatous Chota Chama akaamua hiyo mechi, aidha kwa kufunga au kwa kutoa pasi ya upendo kwa mtu wa mwisho akafunga. Sasa hiyo ndio kazi ambayo Bajaber anaweza akaifanya. Unaweza kwenda kucheza ukakutana na mashujaa yameuma meno kweli kweli, alafu Bajaber anakuja analainisha hiyo mechi.
Kaka, kaka.
Unacheza mechi na Masingida yale yamepania kweli kweli, alafu Bajaber anakuja anampiga mtu tobo anafunga, yani kilaini.
Kaka, kaka. Hivi semaje hapo kwa mfano? Winga Elie Mpanzu, winga Bajaber. Jonathan Sowah juu hapo hapa chini yake tufanye tu kwa mfano Jean Chazawa. Huo hiyo mechi au huo msimu unaweza ukaishije kaka eh? Huo mfano tu lakini.
Yaani kuna wakati unatamani sheria za mpira zibadilike.
Kwa maana
tucheze wachezaji 15 15. Kwa sababu 11 unaona kabisa sisi Simba tunadhulumiwa.
Ndio.
Tunajibana. Hatuwatumii watu wote kwa pamoja. Kwa sababu hiyo timu unatamani winga uweke watu wawili. Umweke winga Morris, winga Kibu. Uweke winga Mpanzu, winga Bajaber.
Bado hujamtaja Budo, bado hujamtaja Kibu, bado hujamtaja Nadaki.
Ona. Ona sasa.
Ndio hapo hapo.
Ndio maana nataka natamani ingekuwa ni watu 15, alafu sabu watu 10. Mechi moja watu 25.
Wacheze.
Timu hiyo tunayo Tobi, timu hiyo tunayo.
Kweli kaka,
Timu hiyo tunayo kaka. Na mimi niseme usajili safari hii na hatujamaliza. Hawa tuliwatambulisha bado. Vyuma vinakuja zaidi Simba Sports Club. Mimi cha muhimu nachoweza kuwaomba wana Simba ni tuwaombee wachezaji wetu.
Usajili tuliofanya safari hii kusema kweli ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno. Ni usajili ambao umezingatia kila kitu ndani ya timu yetu. Ni usajili bora vibaya vibaya. Tuwaombe dua wachezaji wetu waweze kutimiza majukumu yao ipasavyo.
Bwana semaji, binafsi mimi nimemaliza. Pengine labda kama kuna kitu nataka kuwafikishie wanasimba kuhusiana na usajili na lingine lolote ambalo pengine unatamani wafahamu.
Usajili hatujamaliza, tunaendelea. Muhimu waendelee kuwa karibu na Simba App, waendelee kusubscribe kupitia Instagram account yetu, na waendelee kufuatilia taarifa zetu kupitia YouTube channel ya Simba Sports Club. Mengi makubwa na mazuri yanakuja kaka.
Kweli kaka. Wakiona tu ule mzee ametokea tu na.
Wakishamuona babu, ni babu yake Chiko yule. Wakishamuona anapuliza lile baragumu, jua kuna.